An nabii sallallahu alayhi wasallam qal iyyakum waljulusu fi turuqat, na nawatahadharisheni juu ya kukaa njiani, sehemu ambazo watu wanapita msikae.
Ole wenu
Ikiwa nyie mmekataa isipokuwa mukae sehemu hizo, basi ipeni njia haki za ghadhul basar, inamisha macho yako, wa kafful adha, imma uliowekwa au wewe usiweke udhia kwenye njia, wa raddu salam, na kadhalika kurejesha salamu, kwa maana atakayosalimia.
basi na ondoa udhia,
Nyie ambao mko njiani mkisalimiwa jibiuni salamu. Wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema wakiwa kwenye njia zao hizo, wamekaa hapo na kiongea, waamrishe watu mema. Wanahi anil munkar, na maovu ambayo watakayeyaona wayakemee. Na kukemea munkar ni kutokana na zile tumesema daraja zile tatu, ima unaweza kuondoa munkar kwa mkono, uovu, au kwa kuzungumza ikiwa huwezi kuondoa kwa mkono, au kuchukia kwa moyo pindi unapoona maovu yanavyofanywa. Na haki za njia wanazuoni wamezikusanya katika maneno mawili yafuatayo. Sehemu ya kwanza, kullu amri fihi masalih linnas, kila jambo ambalo lina maslahi na watu, basi ujue jambo hilo ni haki ya njia, hutaki kuliondoa. Jambo lolote lenye maslahi na watu, manufaa na watu, hutaki kuliondoa. Na upande wa pili, haki ya njia, kullu amr fihi sharru linnas yujtanab, kila jambo ambalo ndani yake lina shari kwa wapita njia, basi liondolewe. Umeona kuna chupa, unajua hichi chupa ikikanyaga au mtu akanyaga na anaweza akapata majeraha, ondoa. Kuna jiwe, ondoa. Hii ni sababu ya kuingia peponi, mtu kuondoa vyenye kuwakera watu katika njia zao.